As of now, position ni kwamba mimi kama mimi spika wa bunge, mnanitegemea niwaondoe hao watu. Siwezi kuwaondoa kwa sababu hao watu wanashauri mahakamani. Nikiwaondoa mimi hapa bungeni, maana yake ni kwamba nimevunja utaratibu wa sheria, kwa sababu kuna mihimili na kila muhimili una mamlaka yake. Swala lilipokuwa mahakamani tu, spika wa bunge yeye ana mamlaka nalo mpaka mahakama itakapofanyaje, itakavyotoa maelekezo. Mahakama ikishatoa, watapata ile judgment, ile judgment itapelekwa tena kwa spika wa bunge. Spika wa bunge sasa pale ndio atakuja kuona nini kimeamuliwa mahakamani, na yeye atafuata mwongozo wa mahakama. Hawezi kufanya kitu chochote dhidi ya mahakama ilivyofanya, hawezi kufanya hivyo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Hamza Jabel kutoka hapa Avis Legal. Mimi niseme tu kwamba ukiangalia nature ya hili jambo ambalo hawa kina Halima Mdee na wenzie wanachama wa Chadema ambao wapo almost 19 ambao tunasikia mambo yalivyoendelea, mambo yalivyo mpaka sasa hizi, mpaka issue ya mahakama. Mimi niseme tu kwamba Watanzania kwa ujumla wanatakiwa wafahamu kwamba kila chama kina utaratibu wake. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake, kina katiba yake, kina kanuni yake na miongozo. Lakini vile vile Chadema nacho kuna utaratibu wao na kanuni zao. Niende mbali zaidi niseme kwa mfano Chauma, TLP, hivi vyote ni vichama. Hivi vyote ni chama, ni vyama. Lakini vyama hivi vimesajiliwa kisheria, ambapo hivi vyama ni vyama halali na vyama hivi vina members. Member naweza nikasema kwamba watu wake. Umeelewa eh? Sasa ninaposema kama kuna watu wake ambao ni wafuasi, ambao ni wanachama katika vyama hivi, ikitokea hawa wana vyama au mtu yeyote katika chama kuna changamoto ambayo imejitokeza, maybe chama kikaamua kumfukuza mwanachama wake, position ikoje? Nafikiri hii ndio interest nyingi kubwa sana kwa Watanzania. Kwa mfano, mnaona Chadema wamewafukuza katika vikao vyao vya juu vya mamlaka vya uongozi, wamewafukuza wale wanachama wao. Lakini tuende mbali zaidi kwamba wanachama hawa walikuwa ni wabunge. Je, wataendelea na ubunge wao au wanatakiwa wa step down? Mimi nafikiri nitumie fursa hii niwaambie Watanzania, ikitokea umekuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake kwa sheria za Tanzania wewe umetokea katika chama fulani na chama chako kikikuondoa automatic wewe unakuwa sio mwanachama. Nafikiri hii ndio yako note. Na kama unakuwa sio mwanachama, maana yake huwezi kuendelea na ubunge. Sasa inachotokea ni nini? Yakishatolewa maamuzi kama haya katika chama na wewe au hujaridhishwa na maamuzi haya, unavyokimbilia mahakamani na kuipa taarifa bunge kwamba nimeenda mahakamani, kuna jambo hili liko mahakamani, basi pale ndipo mwisho wa bunge kufanya maamuzi yote. Kwa hali ya kawaida ni kwamba bunge linakuwa limefungwa mikono, haliwezi kuendelea na kitu chochote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hili jambo limeshaenda mahakamani. Niwakumbushe tu ndugu zangu wa Tanzania waelewe kwamba ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara, ukiangalia ibara ya 107 capital A au herufi A kubwa, iko wazi tu kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata mimi mwenyewe au watu wengine ambao wanafanya kazi kwenye mamlaka yoyote hapa nchini Tanzania, ikitokea umefanya maamuzi katika mamlaka yake, aidha umefukuzwa kazi, aidha hujafanya kitu, uko na disciplinary issues, ikitokea hujaridhishwa na yale maamuzi yao, ukienda mahakamani hakuna kitakachoendelea chochote mpaka mahakama iseme mwisho wa hiyo issue yako ukoje. Sasa kwa issue kina Mdee, niwaambie Watanzania ni kwamba wataendelea kuwa wabunge kwa sababu spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuwafukuza kama nilivyokusema awali, amefungwa mikono yake mpaka mahakama ya Tanzania, mahakama kuu ambako shtaka lao lipo, itakavyosema kwamba waendelee au wasiendelee. Maana yake nini? Au watakachosema mahakama kuu itakachosema ni kwamba hawa watu wamefukuzwa katika chama kwa uhalali au utaratibu wa kufukuza chama umefuata procedure au haujafuata procedure. Mahakama kuu ikisema kwamba utaratibu wa kufukuza kina Halima Mdee haujafuata procedure inavyotakiwa, maana yake automatic kina Halima Mdee ni wanachama halali na wanaendelea bungeni kama kawaida.
Pengine labda tutazame kwa namna jinsi ambavyo wao wameondoshwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sawa, tunakumbuka kuna ile option ya kwamba rais ana nafasi ya kuweza kuteua wabunge ambao walikuwa hawajachaguliwa na wananchi.
Kuna yule mbunge wa kuchaguliwa na wananchi, lakini pia kuna mbunge wa kuteuliwa. Labda tungependa kufahamu unawaambia nini Watanzania unaotoa ukakasi huu kwa namna ipi? Mbunge wa kuteuliwa na kuna tofauti gani na kina Halima Mdee na yule mbunge ambaye tayari ameshaondoshwa kwenye chama chake?
Kuna kitu kimoja takiwa uelewa Tanzania, ukiwa kwenye bunge wote ni wabunge na wote mnawawakilisha watu. Lakini kwa swala la kina mbunge kama Halima Mdee, Watanzania waelewe wale ni wabunge ambao wameteuliwa. Zile ni siti maalum. Wanatakiwa waelewe kwamba kila chama mnapoenda kugombea, mkipata namba ya watu ambao wameteuliwa katika chama chenu kwamba wabunge, mnapata lesho ya kuwapeleka wabunge wenu na nyinyi. Hata CCM nayo iko, kuna watu ambao ni wapo pale bungeni ambao hawajatambuliwa katika hawajateuliwa katika jimbo. Akina Halima Mdee wamepata vipi uongozi wao? Watu wanajulikana kwamba baada ya kupeleka, ilipelekwa majina kwa msajili. Sorry, ilipelekwa majina kwa mkurugenzi wa tume, walipeleka majina kwa tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mnapopeleka majina kule, mchakato unaendelea, ndio wanapatikana au wabunge ambao kama Halima Mdee tumeona waliopatikana. Na wabunge hawa wanapokuwa wabunge na wabunge wengine, kazi zao ni zile zile tu, kuwakilisha Watanzania. Hakuna tofauti, kwa sababu wewe mbunge na mimi ni mbunge, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Cha msingi cha kuelewa ni kwamba hawa watu watarudi kuwa wabunge endapo tu mahakama itasema kwamba hawa watu wabunge, lakini at the same time mahakama ikisema kwamba hawa watu wamefukuzwa kihalali, maana yake kwamba wanakoma kuwa wabunge. Maana yake ni kwamba spika wa bunge anawaondoa bungeni. Hili ndio swala la kulielewa kwamba maamuzi ya mahakama ndio itampa mwongozo spika wa bunge. Lakini kwa sasa spika wa bunge hawezi kuwafukuza wabunge hao, na wataendelea kuwa wabunge mpaka pale mahakama itakapotoa maelekezo.
Ndio, Bwana Hamza, wewe ni mwanasheria na unazijua vyema sana sheria. Kwa swala kama hili, tukirudi sasa kwenye upande wa mahakama, nini haswa mahakama inapaswa kufanya ili iweze kutenda haki katika swala hili ya kina Halima Mdee?
Mahakama iko straightforward. Mahakama iko clear kwamba wamepeleka shauri lao, mahakama itasikiliza pande zote mbili. Itasikiliza upande wa kina Halima Mdee, itawasikiliza upande wa pili, kwa sababu wale walishatoa maamuzi yao. Itaangalia katiba inasemaje, miongozo yao, Chadema wanasemaje, je, wamewafukuza kihalali au sio halali? Sasa mahakama itakuja na findings, itakuja na nini, itakuja na nini, itakuja na judgment. Ile judgment sasa ndio itatoa position kwamba walifukuzwa kwa kufuata utaratibu au hawakufuata utaratibu. Ikionekana Chadema walichokifanya wamefuata utaratibu, maana yake ni kwamba kina Halima Mdee sio wabunge tena. Nafikiri ndio cha kuelewa.
Ndio.
Ili tusiweze kuwa confuse wa Tanzania.
Sawa sawa.
Mahakama ikisema kwamba ufukuzwaji wao kuwa wanachama wa chama cha Chadema ulifuata utaratibu na walifanya vile inavyotakiwa kisheria, maana yake ni kwamba kina Halima Mdee sio wabunge tena, wanaondoka kuwa wabunge. Lakini mahakama ikisema kwamba hawa wamefukuzwa kwa kutofuata miongozo, kanuni na sheria, maana yake kwamba wamefukuzwa kinyume na sheria, automatic kina Mdee wanaendelea kuwa wabunge. Nafikiri ni hayo tu.
Ndio. Kwa kumalizia sasa turudi hapo kati ya uhusiano wa spika wa bunge pamoja na mahakama. Baada ya mahakama kutoa ile taarifa, lakini hata spika wa bunge aliinuka na yeye pia kutoa tamko lake kufuatana na mahakama ambavyo nani, lakini watu wengi wamejaji kwamba pengine spika wa bunge alipaswa kutulia kwa sababu hili swala tayari lipo, mahakama imeshatoa tamko. Kwa ukitazama kwa upande wako, mtazamo wako hili likoje?
Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba spika wa bunge professionally yeye ni mwanasheria, anazifahamu sheria. Lakini kwa mimi nimeona alichokifanya cha busara, asingepaswa kukaa kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na umbwe katika jamii, yani public, walikuwa watu wanaongea maneno tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Alifanya vile ili kuweza kuwaweka watu sawa na kuweza kujua position kwamba as of now position ni kwamba mimi kama mimi spika wa bunge mnanitegemea niwaondoe hao watu, siwezi kuwaondoa kwa sababu hao watu wanashauri mahakamani. Nikiwaondoa mimi hapa bungeni, maana yake ni kwamba nimevunja utaratibu wa sheria, kwa sababu kuna mihimili na kila muhimili una mamlaka yake. Swala lilipokuwa mahakamani tu, spika wa bunge yeye ana mamlaka nalo mpaka mahakama itakapofanyaje, itakavyotoa maelekezo. Mahakama ikishatoa, watapata ile judgment, ile judgment itapelekwa tena kwa spika wa bunge. Spika wa bunge sasa pale ndio atakuja kuona nini kimeamuliwa mahakamani, na yeye atafuata mwongozo wa mahakama. Hawezi kufanya kitu chochote Dhidi ya mahakama ilivyofanya. Hawezi kufanya hivyo.
Wito wako kwa Tanzania?
Wito wangu wa Tanzania wajifunze, waelewe vitu vidogo vidogo kama hivi. Watanzania takiwa waelewe wanavyokuwa kwenye vyama vyao, wajue wajibu wao ni nini, wajue jinsi gani wanaweza kufukuzwa katika chama na wakifukuzwa itakuwaje, na kama ikitokea yeye anataka kukata rufaa atakata vipi rufaa, akubaliane na maamuzi kama hayo. Nafikiri kama angekuwa na uelewa wa jambo kama hilo kutoka na Mdee, saizi watu wangekuwa tu hamna issue yoyote, wangekuwa wameelewa. Lakini kwa sababu changamoto watu hawajui sheria. Haya mambo yapo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inapatikana tu kwenye maduka mbalimbali na watu wanazo. Watu wapate muda wa kusoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurahisisha umbwe au chaos ambayo inaweza kujitokeza katika mtaa. Nafikiri ni hayo tu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.